Wamekunywa mafundisho ya watu waliofumba macho wasifundishwe kupambanua baya na jema. Wakati huo huo, hukumu yake, mauti yake inakuja kutokana na hilo hilo. Soma.
Inaendelea kusema, wakuu wake kati yake,
Ehe. Wakuu wake kati yake, viongozi wao
wamekuwa kama mbwa mwitu,
Sikiliza,
wakilarua mawindo ili kumwaga damu
wakirarua mawindo Kumbe kazi yao katika kufundisha huko ni kuandaa watu kumwaga damu
na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa ajili
na kuharibu roho za watu, waking'ang'ania sana faida ya kimwili tena kwa njia isiyo halali.
kwa njia isiyo halali, Na manabii wake
Manabii wake
wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema.
Chokaa isiyokorogwa vema ni mafundisho yasiyo na ukamilifu, yasiyo na reference kutoka kwa Mungu, hayakutoka kwa Mungu, yametungwa tungwa tu, yamewekwa wekwa tu, yakielekeza mawazo ya watu kuwatumainia wanadamu badala ya Mungu. Hatimaye Mungu anakasirika, anaachia mabaya yanakuja katikati ya watu kuleta shida. Watu wanalia hata wajui chimbuko la matatizo hayo. Watu wanalia, wanatubu, wanaomboleza, kumbe hawajui.